Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media. Baada ya mechi kumalizika Yanga Sports Club dhidi ya Mamelodi Sundowns, ambapo ilikuwa katika hatua ya robo fainali, yote wakiwania kutinga katika hatua ya nusu fainali, ambapo kwa bahati mbaya wananchi Yanga waliondolewa kwa njia ya kupitia mikwaju ya penalti, na baada ya kuondolewa hatimaye wakawa wameishia katika hatua ya robo fainali na kurejea nchini Tanzania baada ya kuondolewa na Mamelodi Sundowns kutokea huko Afrika Kusini. Baada ya Stephane Aziz Ki kufanya kazi kubwa sana katika mchezo huo, ambapo alionyesha kitu cha kikubwa cha ziada, kitu cha katari, kitu maarufu, kitu cha kiubabe. Yani alifanya kitu cha ajabu katika dakika ya 57 katika lile goli ambalo alilifunga. Baada ya lile goli kwenda kugonga katika mwamba wa goli, hatimaye limeingia katika nyavu, alizitikisa nyavu za Mamelodi Sundowns. Goli hili limezidi kutia fora sana barani Afrika. Sasa baada ya kocha wa Mamelodi Sundowns, uongozi mzima wa Mamelodi katika timu hiyo umevutiwa sana na mchezaji huyu Stephane Aziz Ki, ndio maana kuna picha tofauti tofauti. Na pia baada ya mechi kumalizika, kocha wa Mamelodi Sundowns alionekana kusimama na Aziz Ki wakiteta jambo fulani hivi. Alivutiwa na kiwango chake, alivutiwa na jinsi ambavyo anajituma, lakini pia hata wachezaji wa Mamelodi Sundowns nao wameomba po kwa kazi kubwa sana ambayo alifanya Stephane Aziz Ki katika mechi hiyo ya kibabe kwa goli lile kubwa ambalo alilifunga. Wote wameomba po, wameona kweli ni mchezaji wa hatari sana. Kwa hiyo Stephane Aziz Ki kuna uwezekano katika upande wa dirisha kubwa utakapoanza, kuna uwezekano akachukuliwa na Mamelodi Sundowns, maana timu ile iko vizuri kwenye pesa, lakini pia imewekeza. Wamevutiwa sana na kiwango chake. Kuna uwezekano muda wote Stephane Aziz Ki basi akachukuliwa. Uongozi wa Mamelodi Sundowns kuna muda wote unaweza ukaja, muda wote unaweza ukaja ukazungumza na wananchi Yanga pamoja na uongozi wa Yanga wakaenda mezani na kukubaliana kuhusiana na Stephane Aziz Ki, maana wamevutiwa sana kiwango chake, jinsi ambavyo anajituma anapokuwa uwanjani na ile kazi kubwa ambayo alifanya katika mechi hiyo ya kutinga katika hatua ya nusu fainali. Licha ya kwamba waliondolewa, lakini wamevutiwa sana na kiwango chake Aziz Ki, jinsi ambavyo ana mashuti ya moto, jinsi ambavyo alimtikisa golikipa Williams katika ile goli ambalo alilifunga goli la kibabe, licha ya kwamba goli hilo lilikataliwa, lakini ameacha fora kubwa barani Afrika. Kwa hiyo Mamelodi Sundowns bwana muwinda Aziz Ki muda wote dirisha litakapofunguliwa, kuna uwezekano basi Aziz Ki akaondoka, na hii ni kutokana na kiwango chake kikubwa, jinsi ambavyo anajituma. Na hivyo hivyo hata kwa upande wa Mayele ilikuwa hivyo hivyo, baada ya kuonyesha kitu kizuri sana kwenye upande wa kombe la shirikisho na bingwa barani Afrika, timu zilimhitaji, hatimaye Pyramid wakamchukua. Unadhani kama Stephane Aziz Ki akiondoka katika klabu ya Yanga, unadhani Yanga itapatwa na pigo kubwa kiasi gani? Wewe una maoni gani? Tuma maoni yako hapo, tuma komenti zako hapo na tutazipitia. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media. Kama huja subscribe kwa sisi, endelea kusubscribe, ku like, ku comment na kushare mbalimbali, ili siku zote uendelee kwa mtu wa kwanza kufikiwa na habari zetu. Na hii ni Sam Media.